Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Hello? This is Mr. Juma's secretary, yes?
Yes, it is.
I've been waiting 2 hours.
Sorry about that.
Bado ako meeting?
Yes, bado ako meeting. Can I take his message?
No. Is this what I've been reduced to? Huh? Kupigia watu simu kuomba pesa. Pesa. Hello, this is Sophie. Tulikuwa tumeongea asubuhi kuhusu... Hello? Hello?
Sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Oh, are you kidding me? Ni mbaya na huyu mtu? Ananiambia nimpigie simu, nikimpigia anakata. And they've been taking me round in circles the whole morning. Don't just sit there. Unafaa kuwa unatafuta njia za kupata pesa, Charles.
Unataka nifanye nini? Wale watu wanaweza tupewa pesa ni watu kidogo sana.
Hujajaribu hata?
Stori ya familia yetu ishaenea. Kila mtu anaogopa kutupea pesa juu hakuna uhakika itarudi. They have a right to hang up on us, to be honest.
Kids are too much. Kila kitu itakuwa sawa, just relax. Kila kitu itakuwa sawa. Nimetoka kulala, nilikuwa usingizi mtamu sana. Anyway, so mimi ndakuwa kwa study if you need me, okay? And relax. Kwa study alafu nipate usingizi ingine tamu kama hiyo kwanza. Relax. All good. All
Hey, what's going on with you?
Anakuanga hivyo wakati ako na wasiwasi na hataki tujue.
Mbona nasikia butterflies hivyo?
Mbona?
Ah, we nawe unapenda kushtua watu.
Watu wa gani, Ann? Ha? Na umefurahi hivyo ukienda wapi?
Naenda kuwa na rafiki yangu.
Tunajua urafiki yako.
Sidhani.
Okay, sawa. Ambia rafiki yako tumemsalimia. Na wacha kusmile nika uko in love.
Miss Ann, ulinipigia simu?
Mhm.
Haya, niko hapa. Sorry, leo si siku nzuri.
Ah, niko na gift yako.
Gift. What? Mbona niletea gift?
Because it's your birthday, Mr. Munga.
Okay. This is beautiful.
Very beautiful. Can we make a wish together?
Okay. All right, close your eyes.
What?
Like what? What did you wish for?
Of course siwezi kuambia, it's my secret. Nikikwambia haitatimia.
Okay.
Na wewe?
Nikwambie siri yangu. Okay, siwezi kuambia ni siri pia.
Alright, birthday boy. Hmm?
Yes.
Unafaa kuwa na furaha leo. It's your birthday.
Saizi situation niko naifanya nisiwe na furaha. Maybe hata si deserve kuwa na happiness.
Mbona unaongea hivyo?
Wewe, hebu to change subject. Kulikuwa na kitu ulikuwa unataka kuniambia ile siku tulikuwa kwa.
Ai, hapana. Si thought tulimaliza hiyo story.
Birthday gift. Niambie.
Birthday gift.
Niambie.
Si nimekuletea birthday gift. Nini ingine unataka?
Aha.
I mean, some things are better kuzisema na zingine you just feel them. And that's what makes life interesting.
Oh. Okay. Okay.
Ah, ulisema umekasirika. Kwa nini?
Si kitu kubwa sana.
Really? Okay. Nilikuletea hii lantern. Najua si kitu kubwa, something very small, but I hope it made your day.
Yes, it happened.
Na kama ningekuletea socks.
Ningeacha kusota, sasa ningekuwa na two sock. Ah! Anyway. Oh!
What?
Anyway,
Memaliza kupack?
Nishamaliza madamu.
Na utatafuta kazi Samburu ama uko Nairobi?
Nitaenda nyumbani kidogo kwanza nione.
Hali huko haijakuwa nzuri sana, kwa hivyo huwezi endelea kufanya kazi hapa. But as soon as things improve, nitakuita.
Naelewa madamu.
Aya, asante. Just stay close to your phone, eh?
Okay.
Nitakupigia very soon.
Sasa.
All right. Oh, alafu na hiyo uniform hakikisha umetoa.
Okay, sawa. Acha basi niende nichange kwanza.
Umemweleza baba yako you're no longer part of Munga Holdings.
Nilishindwa kumwambia. Singeweza kumwambia jambo la huzuni kama hilo. And whatever happened today is just because singeweza kupata zile pesa ambazo nilikuwa natafuta. So before I forget. Well, not that I would forget. Happy birthday, Charlie. Come on.
You shouldn't have. Ni nini?
It's a watch. You like it?
Sophie, kuna shida ya akili?
Our bank accounts are frozen. Niko na shida ya kulipa bills, but you go ahead and you buy an expensive watch. An expensive watch. Uko na shida ya akili? Are you okay?
Mimi, shida ya akili. Mimi shida ya akili. I bought this thing more than 2 weeks ago. This is well before any of this ever happened. Lakini hujali, si ndio? You don't care. Hey, Charles. Ooh, but Charles, you don't care, do you? So if you don't care, neither do I.
Rembo. Kidogo mkuu wenu leo niko twaban, niko nahitaji msaada wenu kidogo. Njooni hapa.
Okay, mbona vitu wasio wanasema ni weird?
Tana blind eye.
Sawa basi, hamna sasa kwenda kujua katika nyinyi kuna mmoja nitumia chest implant koko nani?
Shida yako ni gani wewe mzee? Wewe mzee, shida ni gani?
Saja jina. Ambaye nimemsahau huyo mtu. Nakumbuka nilikota idea ya mtu imeandikwa 1980.
Asu surely ni usiku unapiga majirani kelele.
Haya.
Kuna mmoja wa implants na mwingine mzee.
Nani mzee hapa? Wewe tushtoka hapa.
Wewe sio unakuanga mechi.
Asiwe na vitu zingine unakanyagia, unachachisha.
Hapana, nyamaza.
Mi sidhani niko ready na historia ya marriage.
Asiwe na vitu zingine unakanyagia, unachachisha.
Sasa siku hizi mnaenda, mimi nawaita mnaenda na siri za kutosha.
Naweza kutukizitoa.
Asune ameanza kuchoma.
Wacha nieleze, wacha kuna
Lingerie.
Nini?
Rocky.
Lingerie.
Rocky.
This whole time.
Lingerie. Na venye unajifanya gangster.
Nani?
Na niko na nyingine.
Lakini mbona unataka kuchomea Ann?
Atian. Atian.
Huh?
Trish, the Nile is a river in Egypt.
Lingerie.
Wanatoa siri mpya. Trish. Kuja, kuja.
Siri gani tena Asu?
Oh.
Ah, nini?
Ni nini unataka tuko hapa?
Sema basi.
Nafanya vizuri tunakuja pamoja. Niko nawaambia mwenzenu kidogo na dharura mwaniondokea sasa. Nini dharura?
Asu nini?
Ah, wanatoa siri.
Ah, okay, so
utaumiza watu. What is that?
Ama nitoboe siri.
Bila Ann hakungekuwa na mke mwema. Na tutaishi vipi bila mke mwema?
Honestly, inaendelea hapa.
Asu.
Malaika, nakupenda malaika, kijana mwenzio, nashindwa na mali sina, ningekupenda malaika.
Tuna dance naye for how long, Asu?
Mazina hata utulivu.
Ai, Asu, mimi nimechoka.
Naam, mpenzi wangu. Unaona hii romantic atmosphere nimetengeza kwa ajili yako wewe.
Oh. Asu.
Naam.
Umeniguza sana. Twende hivi.
Ndio mudu murwa kabisa ya kupropose.
Asu. Wewe ni mpoa sana kwangu.
Sana sana tu hivi sana.
Unanitreat poa na pia unanilike.
Basi kwa sababu walijua hilo na mimi niliposa nikasema nikutoe kule ndani nije kulete hapa, kuna kitu nataka kukuuliza tafadhali.
Na ndio maana mimi kuchukulia kama brother yangu mkubwa.
Eti?
That's why nimekuleta hapa kuambia asante kwa kila kitu umenifanyia tangu tujuane.
Ani, angalia.
Asu, siku itafika ambayo utapata msichana mzuri mwenye atakutreat vizuri kuniliko.
Kwa Ann nilikuwa
Awe 20 years ama 30 years. As long as anakutreat vizuri, please take care of her.
akisema miaka imeshapita, ona
I know. I know. Najua uko more than 30 years. Naona mpoa wako. But usikate tamaa. Wewe Mungu anakuanga very fair.
Yote nayajua, yote nakubali. Kuna kitu nitaka kukuuliza na sitachukua muda kabisa.
So, please enda kwa nyumba upumzike.
Hapana, hujanielewa. Yaani mimi ndio na
Good night.
Asu, mbona hujamuuliza? Mbona hujamuonyesha ring?
ringi inaitwaje? Hatujaongea hii nampaje hii sasa.
Hapana Asu, this was your opportunity.
Hii ni useless hii. Haina thamani yoyote.
No, Asu, hiyo ring ulikupe Ann.
Kila kitu hakina maana kwangu. Mimi mwenyewe sasa hivi nafa.
Hapana, hapana, si hivyo Asu, si hivyo. Relax.
Steph.
Ah, Asu, relax. Yeah.
Steph.
Ngoje, Ann. Ann, Asu ametupanisha hiyo ring inside some bush somewhere. Me, I feel bad for him.
Honestly, najua inakaa ni kama sijali feelings za Su.
Yeah.
But if we don't stop that thing right now, itaendelea kuhappen na sio fair.
Okay, sawa. But you guys, I saw you handle kila kitu like a pro. Kwani nini may happen this time?
Babe, I think everyone has that one thing that breaks them. And Ann, ni hiyo kitu ya Sue. My two cents.
Unfortunately, mi sitaki kuolewa na Su.
Ni mama ntolewa na yeye.
What? You have? Huh?
Ah.
Okay, Trish, mbona kutuambia you have the hots for Asu?
Ah. Siongelele Yasu.
Wait, Trish, usiniambie una consider that architect guy?
Yeah.
Okay, Trish, kwani uko sawa? No, you can't be okay. You cannot be okay.
Babe, as much as I would love this, but please, usimake bad decisions simply because you're in a bad mood.
She's right. You've met the guy for one day. Alafu sasa unataka kumwoa? Umekuwa Ann. Trish, are you okay?
I am.
Wait. Nini inaendelea hapa?
Kuna mama wa architect fulani amependa Trish.
Huh?
Mm-hmm.
Sijui kuwa na intention za kuolewa.
Yeah.
Sawa.
Mm.
So why not use this opportunity to make some money?
You see, ni kama hamkunisikia mara ya kwanza, so nitarudia tena. Nini inaendelea hapa? Huh?
Besides, it's only acting. Na kwa hii story yote, hakuna marriage certificate yote tuna sign. And anyway, tunafanya hii story yote mpaka mamake apass. So hakuna mtu yote tutakuwa tumeoffend.
Babe, una try kujiconvince ama kutu convince? Hmm?
Plus, marriage ni kitu important sana kwa maisha ya mtu.
Mm-hmm.
So si poa ku act ndio upate pesa.
Exactly. Preach, sister.
Trish, usiolewe na architect sababu unasikia vibaya si kuolewa na Asu.
That's not the reason why I'm doing it. And besides, huh, nishaamua.
But Diva.
Hmm?
Sumwende.
You heard the woman. Asha decide, babe. Hakuna kitu tunaweza fanya. Perhaps it's her funeral.
Huh. Okay. Anyway. Mimi, I'm just helping to prepare the wedding. Hmm? Na pia nalipwa. So hizi vitu zingine hata zimata. Ah, pia mi nisha decide.
Sitaki huyo architect. Sitaki kuolewa na Asu. Hata sijui mbona nahuzunika.
Wow. Business is blooming.
Yo.
Yaani tulifanya poa sana kuanzisha hii biz. Couldn't be happier.
Me too.
Kuna mabarua mob kutoka kwa mafans, eh?
Hey, mob tena sana.
Usisahau kuziweka kwa weekly report yetu pia, sawa?
Yes. This one.
Also, Ses pia anafaa pitia hizo barua, tusimwache kuwa mzembe.
Yeah.
Sawa? And also pia yeye aweza kuzijibu na aweza kureply mafans pia.
Yeah.
Ndio asiache kuzituma, sawa?
Mm-hmm. This one.
Not now, Steph, not now. Sasa niko na vitu mob sana nafanya.
But
Come on, please. Acha tu at least ni take a breath kwanza ndio nilete client next.
okay, sawa, but kuna hii barua weird over here.
Death to the vixen.
Hmm? Mi sijui umekasirisha dem yupi huko nje, but someone is straight out cursing you.
Babe, unajua wanaume ni kama bees, they're just always buzzing around me all day, every day. And this inevitably makes other women jealous. So that's fine. It's so hard kukuwa queen bee, and being honey is not easy. It's fine, Nishazoea. It's so hard to be honey.
Alright, Queen Bee.
StarTimes. Enjoy digital life.